Haumiss, nikitumia hili neno labda inakuwa la kisiasa, yani peni yako, yani uandishi wako, afiki kipindi useme ah bana, natamani yani nifanye jambo tena.
Mm.
Of course ipo.
Mm.
Tulikuwa tunaongea na Gardner hapa kabla tujaanza kipindi, yeye alishafanya kazi akapumzika miaka 3 eh?
Ndio.
Katika kipindi ulichopumzika wewe, kuna nyakati ulikuwa unatamani uwashe mic, upandishe fedha zile, uongee kidogo.
Mhm. Ehe, kabisa kabisa kabisa.
Hivyo hivyo na kwetu, hivyo hivyo na kwetu.
Mm.
Uandishi it's inborn.
Mm.
Ni kitu kiko ndani na ni kitu ambacho ndio kilinitambulisha.
Mm.
Kwa hiyo unakikumbuka na unakikumbuka haswa kipindi hiki ambacho unaona tunahitaji kuona zile investigative stories zile.
Mm.
Tunahitaji kuona what is going on.
Habari za kiuchunguzi.
Ile ripoti ya CAG, mtu unabeba kakipande kako, unazama nako, alafu ukiibuka unamwambia this is untold stories.
Mm. Mm.
Watu wanakaa wanaona.
Eh.
Unajua kuna, ukiangalia trend iliyopo sasa, habari za personalities ndio zipo sana, na nadhani it's a consumable goods ambayo watu labda wanaipenda.
Mm. Ndio. Wanahitaji sasa hivi.
Unajua sasa hivi ikitokea leo Nazari alikuja airport pale, wamemzunguka.
Mm. Ndio.
Lakini kuna vitu kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Mm. Sawa.
Kuna vitu ambavyo mwananchi lazima avijue nini kinaendelea kwenye nchi yake. Hata ukiamshwa usiku wa manane, unajua bwana, jana kulikuwa kuna hii.
Mm. Mm.
Sasa hapa tutamsubiri Gardner na George, tutamsubiri Millard na ile top 10 yake ile.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa muda nao haui wa kutosha kwenu nyinyi kwenda site, labda Abdul hapa ndio azame chimbo kidogo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unapotazama ile, kuna sign na unakaa unasisimka, yani unasema yani hapa
Mm. Unapatwa hamu kwamba hapa naweza kufanya jambo hapa.
umeona eh? Yani I wish yani, lakini unajikuta
Kwa hiyo hizo story unazozisema za uchunguzi, maana wewe pia unaweza ukawa mfano hai, na hapa kati kuna watu wengine ambao tulikuwa tunawajua au watu walikuwa wapo nao kwenye chumba cha habari hawajaona mpaka leo, hawajaonekana. Unadhani mazingira yetu yalivyo yanatengeneza mazingira kwa waandishi wa habari kufanya aina hizo za story, ukijitolea wewe pia mfano?
unajua hii ni kama kazi ya udaktari.
Mm.
Na leo nataka niwaambie watu, hakuna kitu chenye nguvu duniani kama media.
Mm.
Na ndio maana kabla sijaja nilikuwa najiuliza naenda kusema nini.
Ndio.
Watanzania wamekaa wanasema leo Jerry yuko Clouds, tutegemee nini kipya?
Mm.
Kwa unapokuja hapa ni shughuli kweli kweli yani, kwa sababu millions of people wako wanategemea kitu.
Mhm. Ndio. Wanakusikiliza. Mm.
Kwa hiyo hata kwenye mazingira yetu sisi waandishi, swala sio kuwa mwandishi, swala uandishi wako una impact nini kwenye jamii.
Mhm.
Sasa kuna wale watu wanafanya threat analysis.
Mm.
Nikienda nikitengeneza story fulani hivi, labda ya ufisadi au ya nini, maisha yangu yatakuwa hatarini.
Mhm. Hatarini.
Na hii ipo kwa kila mwananchi, Gardner na George.
Mm.
Leo utamkuta profesa wa uchumi pale, chuo chochote kile, anafundisha watu namna ya kufungua biashara, lakini hana biashara.
Ndio. Mhm.
Why anafanya risk analysis, ile threat ile.
Ndio.
Nikifungua labda muuzaji akiniibia kodi hiki na hiki, na kuja kupata, anaona ngoja niache.
Mm. Ndio. Ndio. Sitaki.
Hata huku kwetu nako walikuwa kina Balile na nani walikwenda kule bonde la Usangu, wakafanya mpaka makamu wa rais akaenda, walipata platform ya kuelezea kile kilichoko.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Lakini baada ya pale utaona watu wanavyopokea.
Mm.
Swala nataka nikwambie leo, kila kazi ina threat zake, kila kazi ina hofu yake.
Ndio.
Hata ukitangaza hapo, ushaona wenzako wametangaza wakateleza kidogo wakafungiwa.
Mhm. Wakapata adhabu.
Unaona unakuja faini ya milioni 5 labda kufunga.
Mm.
Sasa tushakula chuma.
Mm.
Manake hata wewe hapo ulipo kwenye maiki yako kuna hofu pia.
Kuna hofu utaipata.
Sasa hii hofu ndio hii tunatakiwa tupambane. Tupate watu wa kumsaidia rais, wa kuwasaidia mawaziri.
Mm.
Unajua what is happening? Kwa mfano tunapotekeleza mradi wa SGR, rais hayuko pale muda wote, waziri hayuko pale muda wote, lakini na wao wanapewa taarifa.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa nani anaenda kule na kumwambia waziri kwenye lot number 5, this is what is happening?
Mm.
Ndio maana utakuta rais anapopokea taarifa ya CAG, Anasema hapa kuna hili na hili na hili. Manake wangekuwa wale whistleblowers wale wanamwambia ehe.
Mapema kabla madhara hayajafanyika.
Utaangalia mashirika makubwa kama CNN, unamwona Richard Quest, yeye amebase kwenye biz news tu, anazunguka all over the world.
Quest means business.
Ehe. Sasa na huku tunataka tupate a real politician, yani Jerry Muro means politics. Unakwenda pale, hii ni lot number 5, tuko Tabora hapa. Katika lot number 5 kipande kilikuwa hiki, gharama ilikuwa hii. What is happening on the ground? Karibu, naitwa Jerry Muro. Kaka gang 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 gang.
We.
Chuma kinakwenda.
Wow. Rudi, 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 rudi kwenye media.
Atatuumiza.
Kuna nafasi yako kwenye jahazi.